Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Mafunzo Online TV, karibu tena katika kipindi pendwa kabisa cha Mtegoni, kipindi ambacho kinakwenda kumjenga mtoto au mwanafunzi kuwa mbunifu, kujifunza kwa vitendo, lakini pia kuongeza maarifa. Hiyo ndio sababu ya timu nzima ya kipindi cha Mtegoni kuifunga safari na kuzihesabu kilomita kadhaa kutokea studio za Mafunzo Online TV hadi kufika hapa katika shule ya sekondari Tumekuja, bila kusahau wadhamini ambao wameweza kukidhamini kipindi hichi Mafunzo Vocation Training Center. Nyuma ya kamera ni naye Kombo Mbaraka Dawa, lakini langu jina ni Mahir Saidi. Nikusihi tu kwamba ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi kuweza kushuhudia ubora na weledi wa wanafunzi walionao katika shule hii ya sekondari Tumekuja. Karibu sana. Naam, njoo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo?
Poa.
Ningependa kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV kwanza ujitambulishe na baada ya hapo tuwafuate kile ambacho kimetoka.
Kwa jina naitwa Nasra Badal Hamis. Nasoma skuli ya Tumekuja Secondary School. Sekondari Form 5B.
Okay, tuna maswali ambalo tutakuwa na swali la Mtegoni, lakini pia Mafunzo Online TV inataka kufahamu changamoto zinazowakumba wanafunzi kwenye madaladala wakati wa kuja shuleni na kuondoka. Na baada ya hapo tutakuwa na swali letu la Mtegoni.
Sawa.
Sasa nataka kufahamu kwanza changamoto gani hasa wanafunzi wanakumbana nayo kwenye madaladala?
Kiukweli wanafunzi sisi tunapata changamoto kubwa katika madaladala kwa sababu kama mimi hapa nakaa Fuoni Meli Tano. Endapo naenda katika kituo cha daladala kusubiria gari, aidha inakuja gari, yule konda ule atasema mimi sitaki darasa. Kwa hiyo wanaingia abiria tu na sisi wanafunzi tunasogezwa nyuma, hatuingizwi. Kiufupi uwe mjanja tu. Kama mimi hapa, itakuwaje konda unichukui? Naingia hivyo hivyo kiujanja ujanja.
Bwana ametisha hapa. Sasa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo wanakumbana nazo wanafunzi, na ndio ambalo tunataka kufahamu. Na baada ya hapo nikwambie tu kwamba tutakuwa na mjadala kwenda kuzijadili changamoto hizi, ni namna gani tunaweza kuzitatua. Sawa, mi swali langu jingine la Mtegoni, upo tayari nikuulize?
Niko tayari.
Sawa, ni rahisi tu. Zanzibar tuna mikoa mingapi?
11.
Bwana, mimi sina majibu. Mwenzake ndo atanipa jibu sahihi. Zanzibar ina mikoa mingapi? Umekosa lakini.
Nimekosa.
Nani akusaidie? Chagua hapo. Okay, karibu. Kwanza ningependa ujitambulishe kwa kupitia Mafunzo Online TV.
Kwa jina naitwa Asma Abu Mabadi, nasoma skuli ya Tumekuja Secondary School.
Unaishi wapi?
Naishi Fujoni.
Labda tumesikia kwa mwenzetu changamoto ambayo anakumbana nayo kwamba makonda hawataki wanafunzi wakati mwingine katika kupakia na inakubidi wewe wahi shule. Je, hili linamwathiri vipi mwanafunzi?
Ni kweli, maana hata mimi ninapokuwa nakuja skuli na ninakaa mbali, gari zinakuja zinachukua wanafunzi, zinachukua abiria, wanafunzi tunaachwa. Na mimi huwa nachelewa skuli, na nikifika skuli huwa saa nyingine naadhibiwa, maana nimechelewa sana.
Okay, nadhani umeweza kumsikia, lakini nataka umsaidie sasa hapo. Zanzibar kuna mikoa mingapi?
Zanzibar kwa Unguja na Pemba ina mikoa 11.
Bwana, mimi sina la kuzungumza. Nani akusaidie? Mchague. Njoo zako. Msaidie kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV. Jina lako?
Naitwa Sabrina Makame Khamis,
Unasoma darasa la ngapi?
Form 3.
Mimi nataka kwanza umsaidie. Zanzibar ina mikoa mingapi?
Zanzibar ina mikoa mitano
Zanzibar ina mikoa mitano ikiwa na wilaya ngapi?
ikiwa na wilaya ngapi?
Mchague akusaidie.
Mchague basi akusaidie mwenzako. Njoo zako. Mambo, habari yako?
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kwanza ujitambulishe na baada ya hapo umsaidie mwenzako swali ambalo limeweza kumtatiza.
Kwa majina naitwa Nasra Abdul Karim Ali, natokea Jang'ombe, nasoma shule ya sekondari Tumekuja kidato cha tatu,
Okay, Zanzibar ina mikoa mitano ikiwa na wilaya ngapi?
ikiwa na wilaya 11.
Ebana, yeye ndo mshindi ambaye ameweza kutupatia ushindi wa swali letu hili. Zanzibar ina mikoa mitano na wilaya.
11.
Shukran. Asanteni sana.
Asante.
Hiyo ndio ada yangu. Baada ya kupata mshindi, naenda katika grupu jingine ambapo leo nipo katika shule ya sekondari Tumekuja kuweza kuzungumza na wanafunzi kuweza kufahamu changamoto ambazo wanazipata kupitia hizi daladala ambazo wanatumia kila siku kuja shuleni. Assalamu alaikum. Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kwanza ujitambulishe na baada ya hapo tuweze kufuata kile ambacho ni sahihi.
Kwa majina naitwa Aisha Muhammad Bakari, nasoma kidato cha tano.
Aisha, unasoma shule ya sekondari Tumekuja. Bila shaka nataka kufahamu kwanza unaishi wapi?
Kwa hapa naishi Zanzibar, kuna sehemu inaitwa Kombeni ndo ninapoishi.
Nadhani kama mnaijua Kombeni ni masafa marefu sana kutokea Kombeni hadi kufikia hapa skuli ya sekondari Tumekuja. Nataka kufahamu kupitia wewe ni changamoto gani hasa ambayo mnakumbana nazo wanafunzi katika madaladala?
Changamoto ya kwanza katika usafiri, unakuta pengine ile asubuhi umeamka mapema saa 11 unaenda katika kituo cha daladala, pengine wanafunzi mko wengi pale mnasubiri gari. Kwa daladala ikija nataka abiria tu, wanafunzi naambia subirini gari ya nyuma inayokuja. Na daladala nyingine ikija pia nasema subirini, unakuta wanafunzi vile mnachelewa skuli. Kwa kiufupi Changamoto hii.
Inakuwa ni changamoto. Okay, Kombeni inapatikana wilaya gani katika mkoa gani?
Wilaya ya Magharibi B.
Mkoa
Mjini. Kifupi mie nimetoka bara kwa hapa Zanzibar mgeni sana kuniambia hivyo.
Bana, huyu anaishi Kombeni. Nadhani tumeweza kumsikia changamoto ambayo ameweza kutupa ni kwamba daladala zina changamoto sana, hususan kwa upande wa makonda na madereva. Na baada ya hapo tutakuwa na mijadala mbalimbali na wanafunzi kuhusiana na hili. Bado tunaendelea kufanya mahojiano na wanafunzi wa skuli hii. Asalamu alaikum. Kidogo tukae katikati, afu wengine wakae hivi na wengine wakae hivi, tusababishe. Naanza kwako. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kwanza ujitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Habil Ali Mwasi.
Habil Ali Mwasi. Upo skuli ya sekondari Tumekuja. Ningependa kwanza kufahamu unatokea wapi?
Mimi natokea skuli au sehemu ninapoishi?
Unapoishi?
Naishi Kwarara.
Kwarara. Bila shaka unatumia usafiri wa daladala, si ndio? Sasa mimi nataka kufahamu kwanza changamoto ambayo mnakumbana nayo katika huu usafiri wa daladala.
Changamoto kubwa katika usafiri wa daladala, endapo ukichelewa kidogo tu makonda wanakuacha pale, hawataki wakuchukue tena.
Okay, mimi na swali langu kwanza hapa la mtegoni, baada ya kuweza kufahamu changamoto ambayo unakutana nayo, kunataka uniambie kirefu cha ZSSF.
ZSSF. ZSSF kirefu chake. Sijajua bwana.
Mchague basi mmoja wako akusaidie swali hapa.
Msaidie huyu hapo, atasaidia.
Kamanda, anavyoonyesha uko vizuri. Ndio. Jamaa amekuchagua uweze kumsaidia. Kalia hivi basi tuongee. Au sio bwana? Mimi kwanza nataka ujitambulishe kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, na baada ya hapo uweze kumsaidia kijana swali lake hilo. Kakuamini usimwangushe.
Kwa majina naitwa Ali Ahmed Thabit.
Okay, twende basi moja kwa moja uende ukamsaidia swali lake. Nataka kufahamu kirefu cha ZSSF.
Kirefu cha ZSSF kwa ninavyofahamu ni Zanzibar Social Security Fund.
Eh bana, ikapatia hajapatia?
Patia.
Asante bana, umetisha sana.
Asante.
Shukran. Eh bana, mimi ndo namalizana nao hivyo, naelekea pale kwingine ambapo au ngoja kwanza, mshikaji amepiga miwani kapendeza sana, kwanza tumalizane naye huyu hapa. Mambo?
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ningependa kufahamu kwanza jina lako.
Naitwa Faisal Ali Mbaruk.
Faisal Ali Mbaruku. Unakuja shule ya sekondari Tumekuja, unatokea wapi?
Natokea Bububu.
Naomba uniambie changamoto moja ambayo unakutana nayo kwenye usafiri wa daladala.
Kiukweli changamoto kubwa ni juu ya makonda kuwachukua wanafunzi. Hasa asubuhi wanakuwa wanaacha wanafunzi, wanasema kwamba abiria wanafunzi ni wengi sana asubuhi. Hasa kule ile ruti ya Bububu ni wanafunzi wengi sana. Na maana wanahiari wachukue abiria kwa vile wanalipa pesa kubwa kuliko sisi wanafunzi.
Okay, bana, nadhani umeweza kuisikia changamoto hiyo kutokea kwa mwanafunzi wa Tumekuja. Mimi naendelea kuzikusanya na baada ya hapo tutakuwa na mjadala ambao tutakwenda kuzijadili hizi changamoto za wanafunzi kwenye upande wa madaladala. Tunaendelea kuzunguka kuduru kuweza kupiga story na wanafunzi mbili tatu. Ningekaa kati basi hapo tukazungumza kwa pamoja afu tukasikiana, au sio bwana? Okay, mambo vipi?
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kwanza ningependa ujitambulishe jina lako.
Naitwa Musa Idius, nasoma skuli ya Tumekuja.
Okay, Musa Idi Usi, mimi nataka kwanza kufahamu changamoto ambayo unaifahamu kupitia madaladala kwa wanafunzi.
Madaladala kwa wanafunzi, changamoto ambayo iliokuwepo kubwa ambayo naiona mie ni kwamba unaweza ukaingia asubuhi, kama mida ya asubuhi, wanafunzi kutoka makwao kuja skuli, daladala huwa wanachukua sana abiria na kuwaacha wanafunzi, yani kama wanawabeza, wanawatoa kwenye gari zao, wanachukua abiria tu, jambo ambalo linapelekea kwa wanafunzi kuchelewa kuwasili skuli na pia wanapewa adhabu.
Bana, nadhani umemsikia hapo Musa, changamoto ambayo yeye anaifahamu zaidi. Lakini Musa, mimi niko na swali langu hapa la mtegoni, kama kipindi changu kinavyoeleza, mtegoni basi ni mtego tu. Kwanza upo tayari?
Nipo tayari.
Mimi nataka kufahamu kirefu cha ZURA.
Zura. Zanzibar Utility. Zura. Zanzibar Utility. Ile ara vipi?
Basi mchague basi hata mshikaji wako akusaidie swali hilo.
Oya, ile ara vipi?
Mimi nataka unionyeshe afu yeye ndo tumuhoji afu yeye ndo atujibie swali.
Huyo hapa.
Njoo zako pishe basi aje hapa. Bana, tunajibiwa swali, mwamba ndo kaitwa huyu hapo. Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kwanza jitambulishe, baada ya hapo msaidie jamaa swali lake, kakuamini usimwangushe.
Sawa. Kwa majina naitwa Mohamed Juma Mohamed, natokea Form 5B. Nitamsaidia kijana mwenzangu au mwanafunzi mwenzangu kulijibu swali lake. Kirefu cha ZURA ni Zanzibar Utilities Regulatory Authority.
Bana, nadhani umeweza kumsikia, kapatia hajapatia?
Kapatia.
Kweli?
Kweli.
Au unabahatisha tu? Au sio? Bana, mwanangu umeua sana, umetisha. Una lini la kumwambia mwanafunzi mwenzako kupitia Mafunzo Online TV?
Kuna mengi tu ya kuambia wanafunzi, lakini ili moja nitaambia jitihada inahitajika sana kwa ajili ya kufikia lengo.
Mimi nataka moja umwambie.
Unajua tena tunatofautiana hali tofauti za kimaisha.
Ni kweli. Sasa jamaa amezungumza pointi kuambia wanafunzi wenzake kuhusiana na jitihada kwenye masomo. Bado tunaendelea kuduru na kuzunguka katika shule hii ya sekondari Tumekuja. Mimi naitwa Mahir Saidi, hapa ni Mafunzo Online TV. Nakuja hapa. Umekalia kisomi sana mambo.
Poa.
Jamani kidogo naomba kimya kidogo, sio? Okay. Haya, mimi nataka kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV kwanza ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Narma Mohamed, natokea skuli ya Tumekuja Secondary School iliyopo Zanzibar.
Okay, sisi tunataka kuhakikisha hili kama ni kweli ama si kweli. Hivi ukitoa taifa la Kongo, ni taifa gani ambalo ni kubwa barani Afrika kuliko yote?
Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Okay, sawa. Narudi tena hapa hapa kwenye taifa la Kongo. Ni nchi gani kubwa barani Afrika kuliko zote?
Kongo. Tanzania.
Barani Afrika.
Tanzania.
Bana, mimi ameniambia Tanzania. Sasa amenirudisha nyuma kidogo. Habari yako?
Nzuri.
Mambo?
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, nataka kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Sumaiya Suleimani Abadi.
Jamani, tunaomba ukimya kidogo basi, au kama kuna ambaye anafahamu ni taifa gani kubwa kuliko mataifa yote barani Afrika atuambie, atuhakikishe, kwa sababu si hatujui wengine. Sasa tunataka kufahamu kupitia nyinyi ni taifa gani kubwa barani Afrika kuliko yote. Bana, mimi nimeona mkono nyuma kule. Inavyoonyesha huyu jamaa ndo kiranja darasa, si ndio? Mambo vipi?
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kwanza ungependa ujitambulishe, alafu baada ya hapo utuweke sawa hapa.
Kwa majina naitwa Abdurrahim Omar Rahim. Nchi kubwa barani Afrika ni Algeria.
Eh bwana, apigwe makofi mwamba huyo. Sasa jamaa ametafakari, ameskuti ni nchi gani kubwa kuliko zote barani Afrika, afu anatuambia ni Algeria. Mnaungana naye au mmepiga tu makofi jamani? Si wengine mlisema Kongo. Eh bwana, umetisha sana. Una lipi la kuambia watazamaji wa Mafunzo Online TV na wanafunzi wenzako kwa ujumla? Mimi nataka uambie kitu chochote, labda hamasa na nini, ushauri.
Ushauri wangu wajifunze katika vipindi kama hivi.
Eh bwana, mwamba anasema tujifunze, au sio bwana? Kwa sababu bila kujifunza hatuwezi kufika popote, au sio? Mimi niseme wale wote ambao mmeshiriki mmetisha sana, asanteni sana, na wale ambao mmetunga mkono kwa kuweza kunyamaza kimya, basi asanteni. Hii inaitwa Mafunzo Online TV. Naam, karibu tena. Nadhani kama nilivyokuambia awali, baada ya kuweza kuzunguka, kuweza kushuhudia yale ambayo walikuwa nayo wanafunzi, tumesikia changamoto nyingi kutoka kwao. Umefurahi na umeburudika pia kupitia kipindi pendwa kabisa cha Mtegoni. Lakini pia ningependa kukuambia, ikiwa kama ni mzazi unashuhudia kipindi hichi, lakini pia angalia changamoto ambazo watoto wetu wanakumbana nazo wakati wa kuja na kuondoka shuleni. Hapa pia nikwambie tu kwamba kama ulikuwa ukijiuliza ni lipi solution la kuweza kumpatia mtoto wako mara tu baada ya kuweza kumaliza kwa shule, basi ni Mafunzo Vocation Training Center pekee ambayo inaweza kutoa elimu kwa mtoto wako kwa ada nafuu, lakini pia kuweza kulipa kwa awamu. Itakupa wewe mzazi kuweza kufanya jambo lako kwa umahiri na umakini kabisa. Sasa tumezisikia changamoto mbalimbali kwa wanafunzi ambazo wanakumbana nazo, labda makonda kuweza kuwatolea maneno ya ukali, kauli za kashfa, unyanyasaji, pengine hata udhalilishaji pia wanakutana nao. Na baada ya hapo tumefunga mjadala na wanafunzi kutokea shule ya Tumekuja Sekondari kuweza kuzijadili ni changamoto hizi wanazizungumziaje, athari yake ni ipi, lakini baadaye sasa tutataka kufahamu kutoka kwao wana lipi la kuiambia serikali kuweza kutatua changamoto hizi. Kwa upande wangu nipo na vijana wawili ambapo mwanafunzi mmoja ni wa form 5 lakini pia form 3 na kulia kwangu pia ni vile vile. Sasa hawa watajitambulisha na baada ya hapo watatuambia wanazizungumziaje changamoto za wanafunzi kwenye madaladala. Naam, karibu.
Kwa majina naitwa Masudi Abdallah Nicholas, ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika skuli ya sekondari ya Tumekuja.
Kwa majina naitwa Mubashir Muhammad Musa. Ni mwanafunzi ya shule ya Tumekuja ambaye anajifunza kidato cha tatu.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Khairat Ali Hassan, ni mwanafunzi wa skuli ya sekondari ya Tumekuja, niko kidato cha tano.
Kwa majina naitwa Morfaina Omar Seif, nasoma kidato cha tatu skuli ya sekondari Tumekuja.
Nadhani umeweza kusikia majina ya wanafunzi hawa, lakini pia na level ambazo wanasoma. Sasa ningependa tuanze upande wa kiume, labda mnazizungumziaje changamoto ambazo mnakutana nazo mkiwa wanafunzi katika madaladala? Ni athari gani mnakumbana nayo?
Sisi kama ni wanafunzi, na mimi ni miongoni mwa wanafunzi na pia najifunza katika shule Tumekuja. Ni mmoja kati ya wanafunzi ambaye natumia usafiri wa daladala kutoka nyumbani na kufika shuleni. Lakini kuna changamoto tofauti ambazo tunakutana nazo wakati unapanda daladala kuja shule, hata pia wakati wa kurudi. Zipo nyingi sana, lakini kama mimi mwanafunzi wa Tumekuja nitaziwakilisha different ama ni tofauti ya changamoto ambazo zinatukuta sisi wakati wa kuja na kurudi shuleni. Changamoto ya kwanza katika nafasi ya makonda katika gari zao, maanake inatokea muda konda au dereva hajui nafasi yake au kazi yake ambayo anaitumia anafanya katika ile gari, anaweza akamdhalilisha au kumnyanyasa mwanafunzi. Kivipi? Kuna wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume ndani ya gari. Konda anaweza akatumia fursa ya ukonda wake katika kumfuatilia ama kwenda kumdhalilisha mwanafunzi wa kike wakati ndani garini. Anaweza labda akaenda akamfuata pale garini, Akamwambia maneno ambayo hayastahili kwa mwanafunzi, labda akamuingiza katika mapenzi, kumwomba namba zake yani kumwomba namba ili aweze kuwasiliana naye. Sasa hili ni tatizo kubwa, changamoto ambazo zinakumba wanafunzi. Moja kati ya hii, mwanafunzi ametoka shule, ametoka nyumbani kwenda shuleni kwa ajili ya kujifunza, lakini wakati anaenda kwenye gari au anapanda gari kama ni usafiri ambao utamwezesha yeye kufika shuleni, anakuta na konda ambaye anamletea malengo tofauti na ambayo aliyoweka kabla kutoka nyumbani. Atamwomba namba, akishamwomba namba tayari ameshamvuruga kila kitu ambacho ameplani katika maisha yake. Kivipi? Tayari ameomba namba, atajihusisha naye katika mapenzi, atafanya naye relation, maana yake uhusiano, tayari anamchukua. Pia hili swala hili litapelekea mwanafunzi baada ya miaka kadhaa au baada ya muda yeye kuvunja malengo yake. Maana yake akishakuwa naye mahusiano naye atampandikiza mapenzi, mwanafunzi atasahau lengo lake la kusoma, na mwisho wake anakwenda kumdhalilisha. Hatimaye mtoto au mwanafunzi anazaa mapema, ndoa za utotoni, na tunapoteza nguvu kazi ya taifa kutokana na swala hili. Pia changamoto nyingine katika ufataji wa sheria za vituo, kama ni konda ama dereva, kuna sheria ambazo wamepangiwa tofauti za vituo. Ikiwa ni kituo kimekuwa hapa, sheria ni abiria au mwanafunzi kumshusha pale. Ikiwa kimekuwa sehemu nyingine, ni sheria mwanafunzi ama abiria kumshusha pale. Lakini sasa hivi wanafunzi wanapata changamoto nyingi sana katika hivi masuala ya vituo. Mtu amepanda gari au mwanafunzi amepanda gari, anashuka sehemu fulani, mfano kama tunapokuja shule maeneo ya hapa kabla hapa, tayari konda umeshamwasilisha, konda mimi nashuka sehemu fulani kabla. Lakini kutokana na ule udharaulikaji wa mwanafunzi anavyodharauliwa, anaweza akampitisha ama kumshusha kabla ya pale kile kituo. Sasa hii inampelekea mwanafunzi kutomondeleza, kwa sababu inategemea na mwanafunzi sehemu ambayo anakaa, pengine katoka masafa marefu anaelekea shuleni, na akimshusha sehemu ambayo ni mbali na skuli ama si sahihi kituo, inampelekea mwanafunzi kupoteza matumaini. Kivipi? Anaweza kafika shule tayari ameshachoka. Anachoka kivipi mwanafunzi? Anachoka kwa sababu tayari amechelewa kwanza, anakosa kipindi ambacho cha mwanzo ambacho kinawasilishwa na mwanafunzi darasani. Anachukua yani muda mrefu kufika skuli kutokana na ule uwasilishwaji wake wa kituo aliposhushwa na konda. Kwa mfano katika maeneo ya Kariakoo hapa, mwanafunzi anaweza kashushwa kabla wapi Biziredi huko Mwembeladu. Sasa mwanafunzi masafa ambayo anachukua kutoka Biziredi Mwembeladu mpaka akifika skuli ni masafa marefu. Akifika shule ashachoka. Hata mwalimu akisomesha ndo mwingine anakuta mwanafunzi anasinzia, hapati kitu chochote, hageni kitu, yani inatokea muda mwanafunzi anafeli kutokana na changamoto hii. Pia changamoto nyingine labda ambayo sisi zinatukuta, kutoleshwa nauli ambazo si sahihi kwa mwanafunzi. Mwanafunzi kama ni sheria tunaijua sisi wanafunzi tumewekewa, mwanafunzi atoe 200 au shilingi 200 ndio sheria mwanafunzi kutoa katika daladala. Lakini konda au dereva anaweza akachukua hatua ya mwanafunzi kumtolesha kinyume na nauli hii. Pengine mwanafunzi ametoka nyumbani, mzazi amempa kiwango cha fedha ambacho kinaweza kumpeleka shule na kumrudisha. Lakini wakati ambapo ile konda au dereva anamtolesha fedha mwanafunzi tofauti na kiwango ambacho kilichowekwa, kinaweza kumpelekea mwanafunzi kutumia matumizi ambayo si sahihi. Kivipi? Ikiwa tayari konda ashamtolesha na mwanafunzi nauli ambayo sio sahihi. Mfano mdogo, mwanafunzi akipewa 500, nauli 200, maana yake amepewa ya kuendea na kurudia na kiasi hicho kidogo cha kutumia. Sasa akiwa ashamtolesha tayari mwanafunzi nauli 500, atakuwa na pesa nyingine. Akifika skuli ataomba, leo kaomba kapewa, kesho kaomba kapewa, kesho kutwa kakosa, anajiingiza katika masuala mengine ambayo si sahihi. Ataanza kujiingiza, bana mtu fulani nahitaji kitu fulani, kinyume na wazee. Tayari anaenda kujiingiza katika masuala mengine, atafuta mpenzi ampe pesa, atafuta kibwana ampe pesa, atafuta hata walimu ambao waliokuwa si sahihi, maana wapo nje ya skuli, ataomba aombe pesa. Hichi kitu kinapeleka bado kudhalilishwa mwanafunzi, na kisha kuomba pesa, hakuna mtu ambaye atampa mwanafunzi au mtu kila kitu bure tu. Leo atampa, kesho atampa, kesho atampa, kesho kutwa naye atataka kupewa, hasa ikiwa ni mwanafunzi wa kiume au wa kike. Hii inapelekea sasa kuja kuzalishwa kwa mwanafunzi. Hivyo sasa serikali labda tunaomba
Mtazamaji, nadhani umeweza kumsikia mwanafunzi ameweza kuzungumza mengi juu ya changamoto ambazo wanakumbana nazo, lakini pia akajaribu kugusia na athari ambazo huenda mwanafunzi zitamtokea endapo changamoto hizi hazitatatuliwa, ikiwemo pia udhalilishaji. Labda tungekwenda kwa upande wa wanawake, nao wana lipi la kuzungumza juu ya changamoto hizi za wanafunzi kwenye madaladala wakati wa kuja na kuondoka shuleni?
Assalamu alaikum. Niendelee mbele kuelezea changamoto tunazozipata sisi kama wanafunzi. Vile vile ubaguzi. Ubaguzi sio lazima wa rangi wala wa kijinsia. Hata makonda pia wanatuzalilisha. Mfano, mwanafunzi umetoka kwenu umeenda kituoni unasubiri daladala ije kuchukua kupeleka skuli, lakini badala ya daladala kufika anasema a, mimi sitaki wanafunzi, nataka abiria tu. Ule pia ni ubaguzi. Anamchukua abiria, sisi wanafunzi tunaachwa. Hii pia inatukosti kuchelewa kufika skuli. Muda wa skuli umewekwa kufika mwanafunzi saa 12:30. Lakini hivi wanavyotufanyia makonda inakupelekea wewe skuli kufika hata saa 1. Unafika skuli saa 1, mwalimu kashaingia darasani na lesson kashasomesha, wewe umekosa lesson. Na hii pia inatukosti sisi wanafunzi. Ubaguzi sio wa rangi tu, na hata makonda pia wanatubagua. Vile vile mwenzangu alisema ushushaji wa abiria katika vituo. Konda wakati wa kurudi atakwambia mimi nashusha kituoni tu, ile sehemu yenye kituo tu ndo anakushusha. Sawa, lakini wakati wa kukuchukua anakuchukua popote hata kama hapana kituo. Na akiwa abiria kasimamisha hata sehemu kama hapana kituo anamchukua, lakini wewe mwanafunzi hakuchukui. Na hii pia wanatudhalilisha na wanatubagua. Kwa nini amchukue abiria sisi hatuache? Na katika manini ndani ya magari pia vile vile. Abiria tu ndo anastahili kwa kukaa, huyo mwanafunzi usimame. Hii pia inatukosti. Sote ni binadamu na sote tuna haki. Kuna makonda wengine wao wanakuambia mwanafunzi usimnyanyue, muache, na yeye pia ana haki. Lakini na wengine wanatudhalilisha, wanatubagua, wanatuonea. Kwa nini abiria kae? Kwa kuwa yeye alipa 500, sisi tunalipa 200, lakini yote haki sawa. Na hii pia inatukosti, maana usimame kwenye gari. Hata ukishafika skuli umechoka, pengine hapo kuna kazi za usafi zinakusubiri na darasani mwalimu anakusubiri. Ile pia inatukosti sisi wanafunzi, tunachoka. Kwa hayo asanteni.
Shukran mtazamaji, bila kusahau hii ni Mafunzo Online TV. Cha kusihi tu ni kwamba ingia pale YouTube, search channel yako pendwa kabisa ya Mafunzo Online TV, uweze kusubscribe, kulike na kucomment pia pale, uweze kutoa maoni yako juu ya kipindi hichi cha Mtegoni. Nadhani tunawasikia wanafunzi juu ya changamoto wanazozipitia. Wewe kama mzazi unaangalia kipindi hichi, maoni yako ni yapi? Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, nadhani umeweza kujionea mengi walionayo wanafunzi wa shule hii ya sekondari Tumekuja. Tumefanya maswali mengi, lakini pia katika mjadala wetu ambao unahusiana na changamoto wanazokumbana nazo wanafunzi katika madaladala, wamezungumza kile ambacho wanakumbana nacho, lakini pia wameiomba serikali kuweza kuwatatulia changamoto hizi, ikiwa kwamba wanafunzi ni vijana ambao tunategemea kuja kulijenga taifa la baadaye. Niseme tu hadi kufikia hapa sina la ziada. Niwashukuru wale ambao waliungana nami awali hadi tamati ya kipindi hichi. Bila kusahau kipindi hichi kinawezeshwa na chuo cha mafunzo Vocation Training Center. Hivyo basi nimuombe yule mzazi ambaye alikuwa akijiuliza maswali ni chuo gani cha kuweza kumpeleka mwanawe kuweza kupata taaluma, basi suluhisho ni moja tu, Mafunzo Vocation Training Center. Hii ni Mafunzo Online TV, langu jina ni Mahir Said Hamadi, nyuma ya kamera ni Naikombo Mbaraka Dawa, lakini pia nishukuru crew nzima ya Mtegoni. Asanteni sana.